Moja kati ya matukio makubwa ambayo yamepata kutrendi na yameshikiliwa na watu wengi sana ni pamoja na Chley Nkosi ama CK wa Tanzania tukipenda kumuita Chiley Nkosi kutoka kule South Africa kutua Kahama pale. Amekuwa akitokea kule South Africa na akatua pale Dar es Salaam, ambapo pia pale akachukua ndege ama pipa mpaka Mwanza, na alipofika Mwanza sisi kama VOT Media tulipata nafasi ya kumshuhudia moja kwa moja kama unavyomwona hapo kwenye video akishuka akiwa na Shifter. Hebu tusikilize kwanza namna alivyoongea.
What are you saying? What are you saying? We just arrived. It's your girl Sihle.
About the performance and how it's gonna be.
Hey man, it's gonna be fun and all amazing. Have my boy Shifter right here. And we always say it's if you're not there, be there or be what?
Be there or be.
Yes, Zersky, this is your girl Sihle. Catch me live at Magic 101. We're gonna be rocking, taking it to the top, baby. We're gonna say, comment ça va? Ça va bien? Unjan? Danko?
Ebana, ilikuwa ni uzinduzi wa The Magic 101 pale Kahama, ndipo ambapo sisi kama VOT Media kama unavyomuona hapo CK kwenye gari tuliondoka naye moja kwa moja mpaka Kahama. Lakini kabla hatujafika Kahama tulipata kupitia pale Jambo FM Shinyanga, ambapo wenyewe pia alipata kufanya interview, alipata kupiga story na mwanangu Bizo, akapiga naye story, akafanya naye mahojiano. Miongoni mwa vitu ambavyo alipata kuvisema, alisema yeye ndo ameifanya Komasava ya Diamond Platnumz iweze kutrendi. Yani bila ya kuwepo yeye pale ndani hata yale mataifa mengine zile salamu zisingepatikana. Hivyo ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri sana, na katika mchongo ule ni kwamba aliyemuunganisha na Diamond Platnumz katika kurekodi ile ngoma alikuwa ni Zombie S2Kizzy, ambapo S2Kizzy alimtumia ile biti South Africa na CK ama Chley Nkosi akapata nafasi ya kuandika chap chap, akaiandika ile ngoma, akaingiza sauti, akatuma MP3 kwa mwanetu Zombie, ambapo Zombie akamsikiliza Diamond Platnumz. Diamond aliipenda sana ile ngoma na mwisho wa siku wakaweza kuitoa. Sasa baada ya kutoka pale Shinyanga tukatia maguu pale moja kwa moja pale Kahama, ambapo Kahama tulifika moja kwa moja The Magic 101, ambapo The Magic 101 tukakutana na mwanetu mnguli kabisa wa muziki huu kutoka pale Weusi, anaitwa G Nako, ambapo G Nako alipiga tunasema sound check yake. Twende tukaitizame hiyo sound check, alafu baada ya hapo nitakuletea kipi kimeendelea kutoka kwa mwanetu CK ama Chiley Nkosi kutoka South Africa.
Tuzi sura chikipande kazi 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 no kiande akachacho natongoza mpaka sio kitoto simbali simbali mara akifika ni chocho utamu utamu mpaka akishtuka fofofo wanatakuja kutoka visende kwa bongo napenda kubwa kubwa zile piga piga watoto mesa mboga mbele piga piga watoto kula soko shida shida waone wapi miruzi. Oh. Oh. Nikaanza peleka wa kwanza, nikamwambia kumwomba tena mama, mafuta tema tema cheche kadhaa, kumwomba tena kaniambia tamaa, mbona lesa takutwa na jamaa, nikaenda lesi sikushtuka kwamba huyu sio demu wa machina na matilio, ni ngumu kumpa muda mtilio, ni mpaka OG Original, nataka nikumiliki sitaki original, wow na kusakanya kila kona sikuoni, akuseremba
Sasa mwanetu pia CK ama Chile pia alipata nafasi ya kucheki pale sound check, alikuwa na DJ kutoka kule South Africa. Miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda kutoka kwa watu hawa South Africa ni kwamba wanasapotiana sana. DJ Steve akiwa na Clay Nkosi walipata nafasi pia ya kuperform, lakini pia walifanya rehearsal. Katika performance ya Slay ama Chike, nilichokipenda kutoka kwake ni namna ambavyo ameweza kuswitch. Ana maneno mengi ya Kiswahili ambayo alipata kuyatumia, kitu ambacho kimemsaidia kuhype, kitu ambacho kimemsaidia kuwa na energy na watu kumuelewa zaidi, namna ambavyo alikuwa akitumia maneno ya Kiswahili. Kwa mfano Selemani we sele sele ni miongoni mwa maneno ambayo ameyatumia, lakini Mama Amina ni miongoni pia mwa maneno ambayo amepata kuyatumia na maneno mengine kadha wa kadhalika. Twende tukamsikilize hapa Chile ama CK kutoka kule South Africa namna ambavyo alifanya. Bana, hayo ndio machache tu kuhusiana na ziara ya VOT Media pamoja na The Return of the Magic 101 pale Kahama. Vibe lilikuwa la kutosha sana, mapicha yalikuwa mengi. Mwanetu Sniper alitisha sana na Gimbo, tazama shoti zake namna alivyopendeza, ni hatari vibaya mno. Asante sana, hii ni VOT Media, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Leo nimekuwa na mafua kidogo, ndio maana vocal limetoka namna lilivyotoka. Asante sana. Nyuma ya kamera yupo mwanetu mbaya zaidi, Mr. Love Guy, Mr. Bombastic. Anaitwa Benny the MC, utampata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Asante na bye bye kwa sasa.
Go, show, go, go. Oya yo. Sijasikia, sijasikia, sijasikia. Oya yo. Okay. Okay. Kama unachukia vaa miwani usone. Kama unachukia vaa miwani usone. Wewe tuna. You just go. Wewe tuna. You
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.